Ni Jumamosi ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Karibu sana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Kubwa zaidi ni wananchi hapo siku ya jana wameweza kutambulisha mchezaji wao mpya kabisa ambaye ni mshambuliaji hatari kwelikweli kutokea pale nchini Kongo, lakini pia alikuwa anachezea ligi kuu ya nchini Zambia. Lakini pia siku ya tarehe 16 wananchi Yanga watakuwa uwanjani kwenda kujiuliza dhidi ya Ihefu FC, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo siku ya jana walikuwa na mchezo wao wa kwanza kabisa wa kirafiki wa kimataifa huko Abu Dhabi Dubai, na mchezo huo wameweza kupoteza kwa goli 1-0. Nikukaribishe sana kwenye uchambuzi huu wa habari hizi za michezo pamoja na burudani. Na mkononi mwangu basi nina gazeti la Mwana Sports, gazeti gwiji kwelikweli la habari za michezo na burudani, gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Uhuru na Habari Leo. Yote yamesheheni habari nzito za michezo pamoja na burudani, na kusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa habari hizi. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Na kwa kuanza basi gazeti Mwana Sports lenyewe linaanza kwa kusema Yanga yaanza kizungu, yatumia teknolojia ya kisasa kwa mastaa, utambulisho wa nyota mpya kiboko kabisa. Hawa ni Yanga ambao hapo siku ya jana ameweza kumtambulisha mchezaji Musonda kutokea kwenye klabu ya Power Dynamo ya pale nchini Zambia, lakini mchezaji huyo akiwa ni raia wa Kongo. Mandonga aiteka Kenya, lakini Feitoto apiga uzi namba 6 mwekundu. Huyu ni Feitoto, tunaambiwa kwamba amepiga uzi nambari 6 mwekundu. Ni wa timu gani? Basi tuendelee kusubiri kwa sababu dirisha la usajili bado halijafungwa. Lakini kocha wa Simba Robertinho anasema ya kwamba ishu ya usajili wa Makusu ipo hivi. Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Jamvi la Habari linaanza kwa kusema Simba yapoteza Dubai, yachapwa 1-0 na Al Hadfa ya. Lakini pia kuna habari nasema Kazadi safi Singida yashusha kifaa tena. Na hapo siku ya jana kulikuwa kuna fainali ya kombe la mapinduzi ya Zanzibar ambapo Singida Big Stars wameweza kupoteza kwa jumla ya goli 2-1 dhidi ya Mlandege. Lakini gazeti wa Machinga nenye nasema Yanga Sports Club na Musonda kumekucha kuungana na kikosi kambini, lakini Simba yachapwa 1-0 ugenini mechi ya kirafiki. Gazeti Uhuru lenyewe nasema Robertinho akomalia mastriker, lakini pia Yanga yaanza tizi bila mastaa 7. Hawa ni wananchi Yanga wameanza mazoezi bila mastaa wao wakubwa 7. Lakini Simba na Yanga kazi ipo FA. Mtibwa Sugar yashindwa kutamba nyumbani kwenye ligi kuu Tanzania bara. Gazeti Nipashe linasema Ihefu yarejesha Yanga darasani. Lakini kuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara siku ya Jumatatu ambapo Yanga watakuwa wenyeji dhidi ya Ihefu FC, mchezo wa kuweza kujiuliza walipotezaje kwenye mchezo wao wa kwanza. Basi kwa kufikia hapo basi tunakuwa tumehitimisha habari zote za michezo pamoja na burudani kutokea kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi.